Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante Ruaha Catholic University kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni halmashauri za imarika, utegemezi wapungua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika stempu za kodi za kielektroniki za paisha mapato, habari ni katika ukurasa wa pili. Watanzania Ukraine wako salama serikali, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mganga wa kienyeji bodaboda mbaroni mauaji ya dada wa saluni, habari katika ukurasa wa 5. Trilioni 1.7 za Global Fund kuimarisha sekta ya afya, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, umeandika polisi ya nasa 12 wizi mtandaoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni umri wa Tanzania kuishi waongezeka, kuboresha huduma za kijamii, kipato, lishe, mitandao vyatajwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Ukraine hali mbaya, NATO wajipanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wenye tatizo la nguvu za kiume wapata tiba mbadala, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika bandari ya ahidi makubwa kwa wadau, habari ni katika ukurasa wa 7, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kuelekea mwaka mmoja wa Rais Samia agonga nyoyo za wasomi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kiama wahamiaji haramu chaja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kwa uamuzi huu Jokate anastahili pongezi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru Jumamosi ya leo limeandika mhandisi aliyebuni mashine ya umeme utunzaji wa kuku, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TRA yataja tija matumizi ya stempu kodi kielektroniki, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Khalid, waliopo Ukraine wapo salama, asema serikali zinafuatilia kwa karibu. Alitolea ufafanuzi sakata la kampuni ya pilipili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamishna mamlaka dawa za kulevya aapishwa, ahidi kufanya kazi bila muhali. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika wafanyabiashara watakiwa kutumia mashine za kielektroniki, kasi iongeze kukabili vitendo vya udhalilishaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika RC awaonya wakandarasi waliopewa miradi. Habari katika ukurasa wa pili. Marais wa Afrika wakutana Kinshasa kutathmini amani DRC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenyewe limeandika hofu vita Urusi, serikali yatoa tamko wa Tanzania Ukraine, ACT Wazalendo yataka warejeshwe nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbaroni tuhuma uwizi mtandaoni, EFD feki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mwanafunzi aliyeandika barua arejea shuleni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Jafo atoa wiki 2 maji taka Kinondoni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Waziri ataka lugha nyepesi hamasa chanjo ya korona. Habari ni katika ukurasa wa 3. Waliopata mbegu za kahawa kufuatiliwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mvua kubwa yasababisha vifo watu 6, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wake wa mbele katika michezo ameandika Simba yaandaa surprise, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe Jumamosi leo limeandika kazi inaendelea Kigongo Busisi, daraja la JPM linalounganisha Mwanza na Geita lafikia asilimia 40.2. Naibu Waziri Kasekenya amwagiza mkandarasi kuleta vifaa vinavyohitajika kuongeza kasi. Linatarajiwa kukamilika Februari 2024 ambapo litakuwa na urefu wa kilomita 3.2. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majaliwa Tanzania itashirikiana na mataifa mengine kulinda amani Afrika. Serikali hakuna Mtanzania aliyedhurika Ukraine. Kero usafiri Mbagala mwisho Machi 2023. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Chama awauza Berkane, aonyesha kona zote, awapa wachezaji siri nzito, Ibenge apagawa, aomba mashabiki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Zahera kwa Yanga hii meumia, hatua nondo za kumaliza kazi. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Bwire Simba Yanga sasa ni mabatini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal imenoga hadi raha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Man United vs Watford ni leo Jumamosi saa 12 kamili jioni Old Trafford. Big match ni Chelsea vs Liverpool, ni Carabao fainali kesho, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku Wembley. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni KMC vs Polisi Tanzania, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pia ninalo gazeti Championi Jumamosi ya leo lenyewe limeandika kisa Simba Nabi abadili silaha za maangamizi Yanga, aja na staili mpya kuanza nayo kwa Kagera, awapiga biti Simba Sports Club, azitaka pointi zao. Simba Sports Club waingiza chaka wa Arabu, wamficha kambini Morrison. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yazivunja vunja rekodi Bongo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Mkomola huku Ukraine hofu tupu, Zinchenko amwombea kifo kibaya Putin. Chama niliwatamani sana Berkane, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeweka ratiba hapa Jumamosi ya leo. Manchester United vs Watford ni Jumamosi ya leo saa 12 kamili jioni, lakini Chelsea vs Liverpool ni Jumapili saa 1:30 usiku katika mchezo wa fainali ya Carabao Cup. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa gazeti Champion linatukamilishia urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.